Kwa mtu ambaye alikusikiliza siku ile ulipokuwa kutangaza nia rasmi, unaonekana sasa mnakwenda katika maeneo ambayo labda wapinzani ndio walikuwa wanafuatilia, maeneo ambayo labda ndio yanavutia watu kwamba haya ndio yalikuwa yanawagusa watu. Je, sasa unapozungumzia hali ya kwamba inabidi kukiboresha chama, mnakubaliana na baadhi ya mambo ambayo mnadhani yalikuwa mnayafuata tu, lakini ukweli ni kwamba hayawagusi wananchi kama walivyo, na ndio maana mnayazungumza wazi sasa hivi?
Ni dhahiri sisi viongozi tunaishi kwenye jamii, na ukiwa kiongozi lazima uwe karibu na hisia na mahitaji ya watu. Na tuliyozungumza siku ile hayakuwa mambo ambayo tumeyatoa kichwani, ni hisia za watu, na chama ambacho ni makini lazima kijibu hisia za watu. Na chama chetu ili kiendelee kupata uhalali, na sisi hata sisi viongozi tunaomba nafasi hii ili tuendelee kupata uhalali, lazima tuendane na hisia za watu na matakwa ya watu na mahitaji ya wakati na changamoto za sasa. Kwa hiyo mimi nafurahi kwamba fikra ambazo tulizizungumza, majawabu ambayo tuliyatoa siku natangaza nia, yalikuwa ni majawabu ambayo yanagusa mahitaji ya watu na yalikuwa ni majawabu mapya, na ambayo naamini kwamba nikipata nafasi hii nitaweza kuyatekeleza kwa uhakika.
Na hayo majawabu unayo?
Nayo kwa sababu nimefikiria.
Ni katika hali ambayo mwingine anafikiri kama una hali ya uchawi hivi ambao unaweza kusema huu unaweza kutoa tiba katika tatizo ambalo lipo, kwa sababu hali ya uchumi wa nchi si nzuri na mambo mengine tu, wananchi wanapiga kelele ambazo ni bayana, ziko wazi.
Nchi yetu imejaliwa rasilimali nyingi. Imejaliwa watu wengi, imejaliwa wananchi wazalendo, wachapakazi, watu wana bidii. Kwa hiyo lazima wanastahili uongozi wa aina mpya ambao utahakikisha kwamba zile jasho lao, ile bidii zao zinazaa matunda, zinawanufaisha. Kwa hiyo hamna uchawi hapo zaidi ya uongozi makini, uongozi wa uadilifu, uongozi ambao unapambana na kero, uongozi ambao unawapenda watu, uongozi ambao unafanya kazi masaa yote kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi zinatumika kwa manufaa ya watu.
Sawa, mtazamaji unaangalia Funguka, nipo na Mheshimiwa Makamba, amekwisha eleza nia kutaka kuchukua nafasi ya juu ya uongozi kuwa rais wa tano wa nchi hii. Tutakaporejea tutaingia kujua undani wa kile ambacho amekwisha kieleza.